E bwana, design kama kila siku watu waga wanajiuliza kama wewe kweli ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi utakuwa hata wewe ushawahi kukutana na hizi comment. Watu wengi wanajiuliza kwamba ni ipi siri ya urembo ambayo inamfanya mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady kuonekana kila siku yeye mwili wake ni kama vile kabinti kadogo sana, yani hakui. Ana miaka zaidi ya 40 lakini ukimwangalia ni kama vile ni binti mdogo sana, labda miaka 25, 24, 20 au sio? Na hii hapa hivi imekuwa kila siku ikizua maswali mengi sana, lakini toka achane na Diamond kuna mwili wake umeonekana kuongezeka kidogo, au sio? Na ukipita kule kwenye comment section utakuta baada ya yeye kuweza kuwa ameposti maybe video au picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, utakuta kule chini watu wanamuuliza bwana kwamba vipi bwana, mbona sivyo unaonekana kunenepa sana? Wengine wanasema pungua mwili wako, sijui ni yani hivyo, yani unakuta watu wengi wanamlalamikia kwamba mwili wake sasa hivi umekuwa design kama ni mwili mkubwa hivi, au sio? Lakini yeye mwenyewe sometime waga anajibu majibu fulani ya shombo, lakini muda mwingine waga anaambia sababu ni nini, au sio? Mmoja kati ya jibu ambalo alishawahi kutoa kwa shabiki mmoja hivi ambaye alimuuliza kuhusiana na mwili wake kuongezeka au kunenepa sana, aliweza kumwambia kwamba wacha tu enjoy, wacha mwili wake uzidi kuwa na manyamanyama hayo, kwa sababu anadai kwamba yeye siku akifa mwili wote utaoza. Kwa hiyo kama bado yupo duniani, ngoja tu azidi kuenjoy na mwili wake uzidi kuwa na nyama nyingi kweli kweli. Ilikuwa ni jibu fulani hivi la shombo baada ya yeye kuweza kuulizwa kwamba sivyo anaonekana kunenepa sana. Lakini kuna comment nyingine tena ambayo alishawahi kujibu na kusema kwamba ni sababu ya ameonekana kuridhika sana. Anasema hana shida, hawazi chochote, maisha yake yako fresh, kwa hiyo ni lazima kunenepa, au sio? Na comment zilikuwa ni nyingi sana ambazo zilionekana kumsupport kwamba baada ya yeye kuweza kuachana na Diamond inaonekana kabisa ni mwanamke ambaye hana shida, au sio? Ya, hizi shida ndogo ndogo ambazo wanawake wengine unakuta wanalia nazo, Zarina Hassan yeye hana hizo shida. Ni mwanamke mpambanaji by the way, ni mwanamke ambaye anajituma kufanya vitu vyake vingi sana ambavyo vinazidisha au vinaongeza kipato chake, kama ambavyo tunajua kwamba ana chuo ambacho anakisimamia ambacho alikitengeneza yeye pamoja na mume wake marehemu Ivan, lakini vile vile ana biashara nyingi sana ambazo kila siku tunamuona anazipromote kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio? Vile vile ni ambassador, anafanya matangazo ya bidhaa tofauti tofauti, lakini pia ni balozi kutoka kwenye makampuni mbalimbali. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinamuingizia mkwanja, vinamuingizia pesa, vinafanya maisha yake kuwa ni maisha fulani hivi ambayo ni amazing. Kwa hiyo lazima kunenepa, au sio? Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho nataka nikudondosheni kwamba mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady leo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story ameweza kuposti video kadhaa, video kama tano hivi ambazo zinamuonesha yupo pale nyumbani kwake. Kama tunavyojua kwamba tayari leo kule South Africa lockdown imesha take place, au watu wote wanaruhusiwa sasa hivi hawaruhusiwi kuzurura zurura ovyo. Kila mmoja anatakiwa kukaa nyumbani mpaka pale ambapo janga la corona litakapopita, au sio? Na jana tuliweza kukuletea story ambapo tuliona kabisa kwamba ongezeko la wagonjwa wa corona kule South Africa wanazidi kuwa wengi kila itwapo leo. Kwa hiyo rais ikabidi atangaze kwamba kuanzia leo, maanake alitangaza jana kwamba kuanzia leo tarehe 26 March au mwezi wa tatu, watu wote wanatakiwa wapunguze kwenda kazini, kwenda wapi, yani wao wanatoka kwa sababu maalum, ila kila mmoja anatakiwa akae ndani. Kwa hiyo mwanadada Zarina Hassan yupo nyumbani, ye pamoja na familia yake yote, na kama tunavyojua kwamba watoto wake wale wote sasa hivi wamesharudi nyumbani, au sio? Princess Tiffah, Prince Nillan, wale watoto wake watatu akina Rafaeli na wengine wengi, wote sasa hivi wapo nyumbani. Kwa hiyo ye pamoja na familia yake wana enjoy maisha ya nyumbani. Ameweza kuposti video ambayo inaonesha, ni video si moja bali ni video kama tatu hivi ambazo zinamuonesha yupo kwenye chumba cha mazoezi na anafanya mazoezi kweli kweli. Yani ukisikia mtu anafanya mazoezi basi si utani kusema kwamba labda ana bibipu anafanya labda mazoezi ya kitoto ya kizembe. Hapana, ni mazoezi fulani hivi ambayo ni ya kweli kweli, au sio? Mimi nitakuwekea hapo video uzitazame, alafu nitakuja nikusanue kwamba watu wanasemaje kwenye comment section baada ya hii kitu au hizi video kuonekana kupostiwa kwenye moja kati ya page kubwa ya udaku huko kwenye ukurasa wa Instagram.
Sasa kama ambavyo umetoka kuziona hapo video, ni mwanadada ambaye anaonekana kujituma kweli kweli kwenye kufanya mazoezi, kwa sababu nahisi ni kutokana na zile comment ambazo kila siku watu walikuwa wanamsumbua na kumwambia kwamba amenenepa, amefanya nini, au sio? So tena Zari ni mwanamke fulani hivi ambaye ana mashabiki wengi sana. Tukiongelea kuhusiana na timu Zari hapa Tanzania, nadhani kama wewe kweli ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utakuwa unatambua nguvu yake, au sio? Yani hamna mwanamke ambaye, yani hamna mwanamke star ambaye ana timu kubwa kama ambayo anayo Zari. Si Mtanzania lakini anaonekana kupendwa sana na Watanzania, na hii hapa hivi ni kutokana tu na kwamba kwanza alishawahi kuwa katika mahusiano na Mtanzania ambaye ni Diamond, vile vile kuhusiana na lifestyle yake kuonekana kuwapendezesha watu wengi sana. Vile vile amekuwa ni role model kwa watu wengi, hasa wale wanawake ambao wanafuatilia sana mitandao ya kijamii. Basi mwanadada Zarina Hassan kujituma kwake imekuwa ni kama vile kioo kwa jamii, au sio? Kwa hiyo wanapomuona kwamba star wao design kama ana mabadiliko fulani kwenye mwili wake, kama vile kuna nepa nenepa, manyamanyama kuwa mengi, basi wago wanamfuata na kumwambia kwamba bwana, vipi bwana, imekuwaje tena hapa, inabidi ubadilike na nini, so unajua zile ya ni kitu kama hicho hapo hivi. Kwa hiyo kila siku waga anasikiliza mashabiki zake wanasemaje. Hata kama sometimes anajibu majibu ya shombo, lakini waga anajibu majibu ya shombo kwa yule mtu ambaye amecomment pale comment ambayo inaonekana kabisa kumkasirisha, au sio? Maana unamkuta sometimes naye ana paniki na kujibu majibu kama yale, lakini waga anatendea kazi vile vitu ambavyo mashabiki zake wanamtaka awe navyo. Ni mwanamke ambaye anaonekana bado ni kijana, basi kila mmoja anatamani aendelee kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana anaendelea kufanya mazoezi kila kukicha, ili kuhakikisha kwamba mwili wake unakuwa stable, unakuwa balanced. Vile vile ameweza kupost video ambayo inaonesha cosmetics au vile vipodozi ambavyo waga anatumia kuhakikisha kwamba ngozi yake hiyo inakuwa laini kama ambavyo kila siku waga unaiona, au sio? Ya, ni watu wengi sana ambao wanatamani kuona nini ambacho mwanadada Zarina Hassan anakitumia mpaka ngozi yake inakuwa nyororo kiasi hicho. Unajua zile, ya, ni mtu ambaye kidogo ana inspire watu wengi sana kuwa kama yeye. Ukiangalia hii video ambayo nimekuwekea hapo hivi, ni anaonekana yupo nyumbani, lakini inaonekana hivyo ni vipodozi ambavyo ameonekana kuvichukua ili kuwa anatumia tumia akiwa pale nyumbani na nini na vitu kama vile, au sio? Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, nimekusogezea siri ya urembo ambayo kila siku wanawake wengi waga wanajiuliza kwamba ni kipi ambacho kinamfanya mwanadada Zarina Hassan kuonekana kwamba yeye hazeeki bwana, yani mwili wake uko vile vile. Miaka inaenda, watoto ni wengi sana. Hamna mwanamke ambaye ana watoto watano alafu wakubwa kiasi kile alafu bado akaonekana na mwili stable kama ambao anao mwanadada Zarina Hassan. Ni wachache sana. Ndio maana ukipita kule kwenye comment utakuta wanawake wengine wanasema kwamba da, natamani sana kuwa na mwili kama Zari, lakini na watoto wawili tu, lakini nilivyozeeka du, nikitembea na Zari utazania mimi ndo dada yake, lakini umri wangu bado ni mdogo sana. Ni wanawake waga wana comment kama hizo. Kwa hiyo wanaonekana kupenda sana vile ambavyo Zari alivyo, lakini unakuta sometimes hawajui nini siri ya urembo. Sasa mimi nimekuletea, cha msingi ni kufanya mazoezi, au sio? Ya, ukitaka kuwa na mwili kama ule balanced shape fulani vya amazing, basi ni kufanya tu mazoezi, hakuna kitu kingine. Bwana, dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.